Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Musa alayhi salam, i'lamu anna kulla fitna badruha hubbu dunya, kwamba ewe Musa, tambua ya kwamba kila fitna unayoiona katika mgongo wa ardhi, kila fitna inayozushwa katika ardhi ni kwa sababu ya kupendwa kwa dunia. Mtu anayezusha fitna yoyote ili afitinishe watu, ili agawanye watu, ili achonganishe watu, afanya hivyo si kwa maslahi ya akhira, si kwa sababu ya faida ya kupata faida ya kesho akhira, bali ni kwa sababu ya kupata maisha ya dunia. Fitna ile itakuwa yalenga kupata kitu katika dunia kwa sababu ya mapenzi yake ya kuipenda dunia. Na Imamu Sadiq Jaafar ibn Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yasema, ra'su kullu khati'ati hubbu dunya, kichwa cha matatizo yote, matatizo yote anayoyapata mwanadamu au makosa yote anayoyafanya mwanadamu, sababu yake ni sababu ya kuipenda zaidi dunia, sababu ya kutanguliza maisha ya dunia kuwa mbele kuliko chochote. Hili ndilo sababu kubwa la mwanadamu kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tukitaka tuwe miongoni mwa watu watakaopata faida kesho akhira, ni lazima tujitahidi zaidi kuipa mgongo dunia na kuepukana na kuipenda zaidi dunia, bali tuipende vile vile akhira. Walhamdulillahi rabbil alamin.